Jua baby, wewe unanifundishaga mambo ya huku da na kati haya mambo mimi siyajui.
Ndio maana umenileta hapa jamani, umenitoa mwenyewe, nimevaa nguo yangu nzuri hivi.
Nguo yako nzuri wapi? Umekuwa kama konda hiyo nguo.
Unaniambia unanileta out, out, out yenyewe ndo hapa kwenye mchanga.
Tunakaa tunaangalia hata mwezi. Kwanza tungekaa pale kwenye jua tukakaa kama mijusi.
Ni mtihani kwa kweli. Kabila niloingia balaa nalo.
Wasukuma sisi ndo wanaume tuliobakia.
Wengine wanawake.
Sio wanawake, wengine ni wanaume suruali wavulana. Sisi ndo vidume Wasukuma. Kwanza leo nina bonge la surprise, wewe subiri uje uone.
We.
Ngoja uone linakuja hapa dume la Kisukuma lingine. Utaamini macho yako nakwambia.
Anakuja kufanya nini?
Utaliona tu ni ndugu. Mimi si nilikwambia huku da tuko wawili. Anakuja mwingine anaitwa Chenga. Naye ni mwenda wazimu, hana hata akili.
Kama wewe.
Macho bana.
Wewe mwenzio ndo ana akili.
Kwanza sasa hivi nina mpango unirudishe shule nikasome tena.
Shule tena. Na ndevu hizo.
Ninanyoa.
Alafu unakuwa kama mtoto.
Alafu nikimaliza shule unanifungulia shushaini ya kushona viatu.
Hadi shosheni unaijua.
Nashona viatu tutakuwa tunapata hela za kushona viatu.
Sasa kama unajua kuna haja gani ya kwenda shule? Si nikununulie vifaa ukafungua.
Nikasome. Mimi mama yangu wakati niko mdogo nakumbuka alikuwa ananiambia elimu ni msingi wa maisha. Kwa hiyo lazima nisome kwanza alafu ndo nifungulie shushaini ya kushona viatu.
Mtihani huo.
Na mpango nikienda tukirudi Mwanza niende nikauze shamba Baba Bakeshi.
Ango baba. Na ile Bakeshi.
Oe mola.
Warato. Wewe.
Umeona sasa nilichokuwa nakwambia? Mwamba
Na wewe Bakeshi vipi?
Huyu si
Sasa mbona unamlalia mwenzako juu unamuumiza hapa? Hebu nyenyuka bana, acha mambo ya
Wewe naye unajua tulishakuwa da, usilete mambo yako ya Mwanza hapa. Huyu ni shemeji yangu.
Wewe unajua hapo akikulalia hapo kaumia hospitali ni shilingi ngapi? Au unaona tuna hela eti?
Huyu mimi ni shemeji yangu. Yaani huyu ni my wife wa kwangu mimi.
Kwa hiyo ni shemeji yangu?
Ni shemeji yangu.
Ni my wife.
My wife wangu mimi.
Sawa, si my wife.
Yani my wife wangu mimi.
Niambie my wife.
Sio my wife na wewe nitakuja nikunase hata vibao. Allah. My wife wa Allah.
Allah. Mbona unanichanganya Bageshi?
Si my wife wa mimi wako eti. Wewe si ni my wife wa mimi. Sasa anakuhitaji.
Wewe ni my wife wa huyu.
Wewe mimi unaniita shemeji.
Nakuita shemeji. Yani wewe hapo ndio shemeji kwa huyu. Ndio my wife.
Bana Bakeshi, kaa nikutambulishe.
Nitambulishe.
Kaa chini na wewe. Sisi tuliokaa sio kwamba kusema sisi sio wajinga.
Najua kama nyie sio wajinga.
Umesikia baby? Huyu ndio shemeji yako.
Sasa na wewe bora ueleweki, mara umesema my wife, sasa hivi namwambia baby.
Sasa hayo mambo mengine ni ya kimapenzi zaidi ya kuhusu. Namuona sasa baby wangu alivyokuwa na nywele kama muhindi.
Hii Bageshi. Sasa mbona na wewe una mambo ya ajabu?
Nimefanyaje?
Mbona yule Mwajuma namkumbuka yule demu wako Mwajuma. Mbona alikuwa hajatoboa masikio kama huyu? Hapana, hapana, nichekeche maneno mimi. Mwajuma alikuwa ametoboa masikio kama huyu. Huyu my wife cheki kwanza umetoboa hivi, akianza kuvuja hapo unafanya nini sasa? Unafanyaje?
Sasa wewe unamtaja Mwajuma na wakati huku niko na huyu unamtaja.
Kwanza Mwajuma alikuwa ananyoa hadi kipara, ana akili. Cheki huyu ameweka manywele hivyo. Nichekeche maneno nini uoni huyu hata manywele yake. Bora hata Mwajuma yeye huyu alikuwa ananyoa hadi kipara.
Sasa unaanza kusema na huyu
Cheki sasa, kwanza amevaa suruali. Bora hata yule demu uliyempa mimba juzi juzi hapa yule. Hadi ukamwambia atoe akakataa. Yule ambaye ameenda kwa mjomba umempeleka nyumbani yule. Yeye alikuwa anavaa suruali kama hivi.
Sasa na wewe ndio mambo ya kusema akiwepo huyu, si tunaongea tukiwa wawili na wewe ile mimba si tumeelewana anaenda kuitoa.
Mapenzi ni ukweli. Sasa mbona anaondoka bila adabu?
Wewe naye ni mjinga. Utaongeaje masuala ya yule mwanamke mwenye mimba na unaona huyu yuko hapa na
Wewe wana adabu, acha tu aende Bageshi. Katafute mwingine.
Sasa mwingine nitampata wapi na wewe na unajua mimi akili zangu mwanaume wa Mwanza kuja kupata mwanamke mwingine da ni mpaka nikauze tena ng'ombe. Si nitamaliza ng'ombe za babu mimi kwa mwendo huu. Allah! Allah! Nataka nimalize ng'ombe zote.
Allah!
Unajua mimi
Allah! Allah!
Unaona mimi labda sio mjinga.